Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, Suluhu alichezwa. Kunani hapa? Wanasema serikali ya Kenya yakana kumwalika rais wa Tanzania siku moja baada ya Raila kudai alipuuzwa na Ruto. Inapamba picha yake Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais William Samoei Arap Ruto. Alafu anasema diplomasia, msemaji wa ikulu ya Nairobi adai Mama Samia alifika nchini kujivinjari wala sio kuongeza ama kuongoza harakati ya mapatano baina ya Rais Ruto na Raila. Ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaangaziwa na inapamba picha hapa, inasema Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akisalimiana na mwenzake wa Kenya William Ruto baada ya kuwasili katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC kwa ajili ya kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika unaojadili rasilimali jijini Dar es Salaam, Tanzania hiyo jana. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa moja kwa moja. Na tayari Raila Amolo Odinga alikuwa amedai kwamba hapo awali ni kwamba walifanya vipi? Walikuwepo na mazungumzo ambayo yalifaa yaendelee kati yake Rais Ruto pamoja na Mama Samia, lakini inasemekana kwamba Mama Samia alipuuzwa na mambo yakaenda hivyo hivyo hata akaondoka baadaye. Jambo na ambalo jana msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed alilikanusha. Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Katika taarifa nyingine hapa ukurasa wa pili pia wanasema mapenzi ya pasua wabunge. Hoja ya elimu ya ngono shuleni yazua hisia mseto. Kuna ile elimu ya ngono au sex education. Wabunge wanasema kwamba inafaa irejeshwe shuleni na ifanywe kuwa mandatory, yani ifanywe kuwa ya lazima. Ukurasa wa pili taarifa hii inaangazia kwa kina. Alafu kisha ukurasa wa 4 wanasema Raila alima serikali kwa vifo na ukatili. Ni hiyo jana walipoandaa ibada maalum za kuweza kuwakumbuka walioaga kutokana na maandamano aisee, wengine wao wakiwa wamenyanyaswa na kudhulumiwa na maafisa wa polisi. Hapa inapamba picha ya Raila Amolo Odinga kipindi kile wakiweka maua na vile vile kuwasha mishumaa katika ukumbusho tu wa wale walioaga. Taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Taifa Leo. Na wanasema waajiri sasa roho mkononi. Kunani? Mahakama kutoa uamuzi kuhusu iwapo mswada wa fedha utatekelezwa. Ukurasa wa 3, jopo la majaji wale watatu ambao liliteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuweza kusikiliza kesi hiyo litatoa uamuzi wake hiyo kesho kuhusiana na swala hilo, na hivyo waajiri wanasema wapo roho mkononi kwa kuwa itakuwa inaongeza ada fulani na ambazo watahitaji kuweza kulipia iwapo hilo litakubalika tu moja kwa moja. Na hivyo ukurasa wa 3 soma mengi zaidi. Na ukurasa wa 5 wafahamu magavana watoro. Utajua kwa nini magavana hutoroka walikoajiriwa zifikiapo saa za jioni. Yaani kuna magavana wanatoroka kaunti zao tu majioni jioni, hawashindi pale, hawamo, muda mwingi wao wanakaa Nairobi. Shughuli zile zinazua mihemko aina ya kwake. Na gazeti la Taifa Leo linaangazia na imepamba picha ya Gavana Sang hapa moja kwa moja, haijulikani kama yeye ni mmoja wao. Soma mingi ili kuweza kupata kufahamu kwa undani. Alafu kiapo cha Declan Rice, kifaa kipya cha Arsenali. Wanasema chambla mashabiki, hamjaona mambo nyie. Nadhani nchaambia mashabiki. Yes, hamjaona mambo nyie. Huku msimu mpya ukibisha. Yaani Rice amewambia hamjaona mambo na yes, hamjaona mambo. Ambia mashabiki nyinyi bado subirini. Yaani uhondo ndio ukoko tu unaandika maua. Subirini, kueni na subra. Mambo tutayalainisha tu. Huyu ni Declan Rice, ujumbe kwa wana Arsenali, pana kuwepo matumaini, au sio? Ndio majarida ya soma mengi moja kwa moja, waweza kuacha comment ya kwako kama kawaida hapa kwenye YouTube. Unafanya kusubscribe, unafanya kuweka ile notification on, ili siku zote uhondo unaposhuka ise unakuwa wa kwanza kuweza kuupata kwa njia iliyo bomba. Kwenye mitandao ya kijamii ise inapatikana vyema tu kwenye TikTok, Instagram, Facebook na vile vile Thread. Na vile vile moja kwa moja Twitter pale unanipata kwa njia iliyo bomba @Isaac Waihenya. Pale unafanya kunifollow na mimi nafanya kufollow back tu, inakuwa bomba tu tena sana, au sio? Tunasema uhondo huu ukisikia ni mtamu, au sio? Weza kushare ili uhondo huu uweze kushikia washikaji kibao. Nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.